Karibuni katika workshop yetu ya Authorized Economic Operator au waendesha uchumi walioidhinishwa kama watangulizi wetu walivyotuambia. Tutaanza na kautangulizi kidogo kwamba hii program imetokea wapi na kwa nini. Program ya AEO ilitokea mwaka 2001 wakati nchi ya Marekani imepigwa mabomu, na wakati wamekaa kutathmini tatizo lilitokea wapi, ikagundulika kwamba forodha au customs wamehusika kwa kiwango kikubwa. Na wamehusikaje? Kwa maana kwamba sisi watu wa customs au watu wa forodha ndio tunahusika kuclear mizigo inayoingia au inayotoka kwenye nchi husika. So wakati wanaingiza, pengine hawakuwa na lile tunaita jicho la mwewe kujua, kwa sababu hawa watu walikuwa wanaingiza chemicals kidogo kidogo, wanaingiza chemical leo itakuwa cleared, baada ya muda inakuwa cleared. Sasa hawakuwa na lile jicho la tai kujua kwa nini chemical hii inaingizwa baada ya muda fulani, baada ya muda fulani, lakini mwisho wa siku yakatokea yaliyotokea. So wakati yametokea yaliyotokea, administration za customs zilikaa na kutengeneza standards ambazo zinafikia kwa haraka haraka ukizihesabu zinafikia karibu 29, ili tu tupate kujua au tupate kuondokana na hizi terror attacks. Sasa tunatakiwa tujiulize, kama Marekani mwenye ulinzi wa kiasi kile aliweza kupigwa, itakuwaje sisi ambao ulinzi wetu so advanced kama wa Marekani? Kwa hiyo walitengeneza standards ambazo kuna core elements tutaziona wakati tunapitishana hapa, na lengo kubwa sasa ni kutambua wale wafanyabiashara ambao wanafanya biashara halali, legitimate trade au legitimate trader. Hawa sasa wakishatambulika kwamba tunatambua kampuni hii au mzalishaji huyu au huyu anayehusika kwenye kuclear mizigo ni mtu mwaminifu. Kwa hiyo kama ni mtu mwaminifu, basi atambulishwe au awekwe tofauti na wengine ambao sio waaminifu au hawapendi kuwa waaminifu. Ni kama sisi pia majumbani kwetu tuna wale watoto wetu, ukimwambia mtoto labda unatakiwa kuingia nyumbani saa 12 kamili, saa 12 kasorobo kashaingia nyumbani, lakini unakuwa na watoto watatu wanne, mmoja atafika saa 12 kasorobo, lakini wengine wataingia nyumbani saa 2, saa 3. So wale ambao wanachelewa kuingia manake ni kwamba hawataki kutii amri za wazazi, lakini yule ambaye anatii, sasa huyu ndo yule ambaye tunasema kukitokea safari ya kwenda beach, huyu ndo ataenda, au kukitokea chochote, huyu ndo atakuwa wa kwanza kupewa zawadi. Ndo vivyo hivyo programu yetu inavyotaka kwamba ukishamtambua huyu ni mfanyabiashara halali, basi mtenge na wengine, ili wengine nao sasa wapate chachu waweze kuwa kama yeye. Kuna kitu kinaitwa compliance pyramid, sijui kama tunakifahamu. Pyramid tunajua ilivyokaa pembe tatu. Sasa hii compliance pyramid AEO au Wao watu wa compliance wanataka kuibadilisha piramidi. Tunajua ilivyokaa, eh? Tunafahamu, eh? Sasa piramidi ilivyokaa hapa chini tunaona ni papana, ni wale watu wengi ambao hawapendi kulipa kodi, hawapendi kuwa compliant. Kwa hiyo hapa ndo wanafanya kwamba enforcement zitumike nyingi, sijui kutakuwa kuna fast, sijui kutakuwa kuna compliance, sijui kitengo gani, ni kwa sababu ya hawa ambao hawapendi kulipa kodi. Lakini kwenye pyramid hiyo kuna hichi ki cha katikati. Hawa ni watu ambao wanapenda kulipa kodi lakini hawana elimu sahihi. Huyu ukimpa elimu sahihi atalipa tu kodi. Lakini hapa mwishoni kabisa tunaona ni kadogo sana. Hawa ndo wale wafanyabiashara ambao ni compliant, anataka alipe kodi, atoe mzigo wake, akafanye biashara, aangalie return yake inakuwaje. Sasa AEO au watu waliokaa huko WCO wanataka kuona kwamba ile pyramid inageuzwa sasa, kwamba hapa papana panakuwa juu, kwamba ni watu wengi sasa wawe compliant kwa kuwezeshwa, kwa kupewa elimu, kwa kupewa benefits. Halafu hawa ambao hawataki kulipa kodi basi wawe ni watu wachache. Sasa tunapoendelea, wengi tunaijua bandari yetu ya Dar es Salaam. Kipindi cha katikati hapo ilikuwa very congested, ilikuwa na mzigo wa kutosha, na tunajua hata Kamishna Tinka jana alisema huwezi ukakagua kila kitu. Sasa kama huwezi ukakagua kila kitu, lazima uwe na tool ambayo itakusaidia ili upunguze sasa ukaguzi, yani manpower usiipeleke sana kwenye ukaguzi. Kwa hiyo AEO pia inasimama kama tool mojawapo ya kusaidia kudecongest port. Na baada ya kusema hayo, naona tunaanza kupata uelewa wa nini hii program inakuja kutuletea.